Nikimaliza nifuate, afu mimi nitafanya ninachofanya.
Maishani mwangu ninavyo visa vingi, vingine vya furahisha, vingine vya sikitisha, lakini kuna kisa kizuri kusimulia, kisa hicho cha wokovu wangu. Maishani mwangu ninavyo visa vingi, vingine vya furahisha, vingine vya sikitisha, lakini kuna kisa kizuri kusimulia, kisa hicho cha wokovu wangu. Kisa cha msalaba, wokovu kamili. Mwokozi kaangikwa, akavumilia, mijeledi alichapwa, damu ikachuruzika, yote hayo upendo wa ajabu, mimi nawe tupate wokovu. Kisa cha msalaba, wokovu kamili. Mwokozi kaangikwa, akavumilia, mijeledi alichapwa, damu ikachuruzika, yote hayo upendo wa ajabu, mimi nawe tupate wokovu. Kisa cha wokovu, haja ya moyo wangu, kusimulia sitoki, kukitangaza siachi, ilinipasa kufa kwa madai ya dhambi. Deni hilo Yesu alilipa. Kisa cha wokovu, haja ya moyo wangu, kusimulia sitoki, kukitangaza siachi, ilinipasa kufa kwa madai ya dhambi. Deni hilo Yesu alilipa. Kisa cha msalaba, wokovu kamili. Mwokozi kaangikwa, akavumilia, mijeledi alichapwa, damu ikachuruzika, yote hayo upendo wa ajabu, mimi nawe tupate wokovu. Kisa cha msalaba, wokovu kamili. Mwokozi kaangikwa, akavumilia, mijeledi alichapwa, damu ikachuruzika, yote
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione wangapi wananisikia. Oh, Bwana asifiwe sana. Maana nakumbuka wiki hii nilikuwa kule kwa watani wangu kule Makuruili, nilikuwa na mkutano mkubwa nadhani zaidi ya huu, na watu walikuwa wananisikia. Kwa hiyo ninaamini halo. Halo. Kama umeme utasumbua basi naamini mtanisikia wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo. Halo. Haya. Kabla sijazungumza na watu wote, ningependa kutoa matangazo mawili ama matatu muhimu. Kwanza nipende kutambua uwepo wa mchungaji Laswai wa mtaa wa Makwambwe. Pastor, naomba usimame kidogo. Najua walikutambulisha. Bwana asifiwe. Basi huyo ni pastor wa mtaa Makwambe, amekuja kusali pamoja nasi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pastor kaa. Na leo tunaye mgeni pia kutoka ofisi ya conference pale, anaitwa Baraka. Nipende pia kumtambua uwepo wake. Baraka nadhani mnamuona yuko hapa. Ni mara yake si ni ya ngapi, lakini kwa upande wangu ni mara yake ya pili. Bwana asifiwe. Yes, wakati natambulishwa hapa alikuwepo na nilimuomba kama anaweza kuja leo, akasema atakuja. Na akasema this time itaenda mbali sana hii ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muimbe vizuri. Haleluya. Muimbe vizuri maana najua mtaniwakilisha vizuri leo. Bwana asifiwe sana. Lakini ameniambia kwamba kama kuna watu ambao wana shuhuda zao binafsi za matendo makuu na ya ajabu Bwana aliyowatendea, baada ya ibada wamuone. Sawa sawa, eh? Wamuone, atawarekodi. Lakini pia kwaya ambazo zimerekodi, najua Makuruili mtakuwa namba 1. Pia mumuone baada ya ibada, atakuwa na vipindi maalum kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Amina. Lakini kesho tutakuwa na kikao cha mtaa na pia na kupokea ripoti za mwezi huu. Kwa hivyo kesho kikao kitaanza saa 3 hapa na nitapokea ripoti ya mwezi huu. Hivyo kesho kama kawaida, najua mnafahamu wazee wangu wote nimewaona mko hapa. Kasoro nadhani Unone ambao wako mbali zaidi na Kilimani ambao wachache wamekuja hapa, lakini ibada inaendelea pia kule. Bwana aweze kuwabariki sana. Na pia Bwana akitubariki, tarehe 24 itakuwa ni sabato ya watu wahitaji maalum. Ile sabato watakao hudumu kwenye makanisa ni watu ambao ni wahitaji maalum. Hayo ndio maelekezo tumeyapata kutoka conference. Kwa hivyo nitaomba wale ambao ni wahitaji maalum ndio wahudumu kwenye hizo sabato. Hata nilikuwa nafikiria mimi ni hudumu kanisa moja wiki hii, hiyo sabato hiyo sitohudumu. Kwa hiyo watahudumu wale ambao ni wahitaji maalum, na Bwana atawabariki. Alafu Tutakuwa na mkutano wa mawasiliano. Mkutano wa conference wa mawasiliano utaanza tarehe 26 nadhani mwezi huu. Wale ambao watapenda kwenda basi wanione, na kiingilio ni 50,000. Wanione kwa maelekezo zaidi. Bwana akitubariki, tarehe 25 mwezi huu nitakutana na vijana wote wa mtaa. Vijana wangapi? Wote. Vijana wote, itakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo mjipange, kutakuwa na mambo mazuri pia. Bwana awabariki sana. Sasa watoto, marafiki zangu, njooni kidogo tuombe. Njooni hapa kabla sijahubiri. Watoto njooni. Leo bado hamjaniimbia, si ndio? Mmeimba watoto? Hamjaimba bado. Lakini si mtaimba baadaye, si ndio? Wangapi wanasema mmejiandaa kuimba leo? Kweli? Mtaimba? Oh, vizuri. Hey, leo mnaonekana mmefurahi sana leo. Karibu wote nawafahamu, maana nimepita makanisani kote huko. Sasa nani atuombee kidogo? Nani atuombee?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako. Umetulinda kuanzia asubuhi mpaka masaa ya Bwana. Tunarudisha sifa na shukrani kwako, uweze kutulinda katika jina la Yesu, amina.
Bwana asifiwe. Sasa mimi leo nawauliza maswali leo. Leo sina story. Sina hadithi. Hapa niwape hadithi. Si huko makanisani niliwapa hadithi, eh? Leo ngoja niwaulize maswali leo. Wangapi wapo tayari kujibu? Aya. Babu yake na Yesu alikuwa anaitwa nani? Babu yake na Yesu. Babu yake na Yesu. Baba yake na Yesu najua mnamfahamu. Babu yake na Yesu. Hilo gumu sana. Nitawapa jibu baadaye. Kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale kinaitwaje? Sema vizuri. Njoo, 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 njoo. Yeah. Unatoka Mambengwa wewe? Unatoka Mambengwa?
Ndio.
Nimekukumbuka siku ile pia ulijibu maswali yangu. Mtoto balaa kweli huyu. Kinaitwaje kitabu tena?
Malaki.
Malaki. Bwana asifiwe. Hata kule Mambengwa alijibu maswali yangu. Nimemkumbuka. Haya, swali lingine. Wewe utakuwa profesa. Nikwambia utakuwa profesa. Kitabu. Mbona sasa mnaanza kunitisha? Kitabu cha kwanza Agano Jipya kinaitwaje? Mabegwa leo. Huyu wapi hapa? Hapa Msowero hapa. Haya, Msowero.
Mathayo.
Mathayo. Bwana asifiwe. Haya. Biblia ina jumla ya vitabu vingapi? Wewe sikukumbuki ni wa wapi? Jumla ya vitabu vingapi?
66.
Bwana asifiwe. Amepata? Ehe, Agano la Kale vitabu vingapi?
Agano la Kale vitabu vingapi? Leo nataka nione kama mnajua Biblia vizuri. Agano la Kale kama yote ina vitabu 66. Agano la Kale ina vitabu vingapi? Hiyo tena mmeshindwa. 30, 30 na 30 na 30 na 39. Nimepatia? Nimepatia? Haya, Agano Jipya ni vingapi sasa? Leo nataka nijue kama mnajua Biblia leo. Maswali machache tu. Agano Jipya, ehe. Sasa jumla vyote 66. Nimewapa jibu Agano la Kale 39. Inabaki ngapi sasa? 37. Nyie sio darasa lenu. 27. Si ni kweli? Si ni kweli? 27. Eh? Ha, hebu nione wanaosoma darasa la kwanza hapa. Wanaosoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, wale ambao tu kazi yao ni kufagia nyumbani, hebu nione. Wanaofagia tu nyumbani. Wewe unafagiaga tu nyumbani. Oh, good. Haya, ngoja niulize swali lingine. Kitabu cha Agano la Kale katika Biblia kinaitwaje? Kitabu cha Agano la Kale katika Biblia kinaitwaje? Aha, kumbe nyinyi. Sasa si nimewapa jibu, ungesema tu ni Agano la Kale. Eti kitabu cha mwisho kwenye Agano Jipya kinaitwaje?
Ufunuo.
Ufunuo. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niwaulize swali lingine. Yesu alizaliwa katika mji gani? Alizaliwa katika mji gani? Nimesikia mnataja majibu hapa.
Bethlehem.
Amepata amekosa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ehe, mama yake na Yesu alikuwa anaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Baba yake na Yesu alikuwa anaitwa nani?
Yusufu.
Okay. Kumbe hiyo mnajua sana. Yesu alibatizwa katika mto gani?
Yordani.
Bwana asifiwe. Kumbe mnajua Biblia eh? Sasa mtu akiwaambia babu yake na Yesu ni nani, nyie mnasema ni Yakobo. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ngoja niwasomee kwa Biblia. Maana nyinyi mtakuja kuniambia pesa umepata wapi hiyo? Ngoja niwasomee. Kwanza, wangapi leo wamekuja na Biblia zao? Zile Biblia niliyowapa kule makanisani ziko wapi? Eh? Wamewapokonya? Ay. Sasa mkasome Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 16 anasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye nani? Aitwaye nani? Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, maswali ya mwisho. Wangapi leo asubuhi walipoamka waliomba? Waliomba. Wangapi wao wanasoma Biblia? Bwana asifiwe. Wangapi kabla ya kulala huwa wanafanya maombi? Oh, very good. Sasa basi wacha niwaombee. Ngoja niwaombee. Funga macho. Funga macho. Funga macho. Funga macho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa.
Naomba uwabariki wakuwe katika hekima na kima, wakupendeze pamoja na wanadamu, na pia ninaomba ubariki katika masomo yao na ubariki na wazazi wao, na jina lako likatukuzwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Haya, nendeni mkakae, mtulie kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefurahi. Kwanza nilizani kwamba ni kwaya peke zake ndio zitakuja hapa, lakini nikaambiwa huko makanisani walisema karibu matatu mawili kwamba hapana, tutaenda wote kuimba leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimefurahi na Bwana awabariki. Jana Pastor Mwakaswese alinipigia simu akasema niwape salamu zake. Wangapi wanazipokea? Na tutapanga sabato nyingine ya uimbaji na yeye atakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu leo linasema ya kwamba mshangilie Bwana moyoni mwako. Mshangilie Bwana wapi? Moyoni mwako. Na fungu letu kuu hapo tu ndipo somo linapotoka. Waefeso 5 aya 19. Fungua Waefeso 5 aya 19. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mwambie jirani yako, mshangilie Bwana moyoni mwako. Mwambie tena, mshangilie Bwana moyoni mwako. Basi tuombe kwa ajili ya neno sasa. Bwana, tunakushukuru sana kwa mchana wa leo. Leo umetupa nafasi tuwe na sabato hii ya uimbaji. Bwana, tunakushukuru kwa afya na tunakushukuru kwa yote unaotenda katika maisha yetu. Sasa tunapolisikiliza neno lako, lakini pia tutakuimbia. Bwana, naomba uweze kutubariki katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Nilikuwa naomba tuimbe huo wimbo 199. Tuimbe kwa vile mimi ninavyoimbaga. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Tuanze. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua Milele pendo lake Yesu, yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Bwana asifiwe. Leo tutaimba sana, haleluya. Tutaimba hapa, haleluya, mpaka mapepo yateketee. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako tutaimba leo hapa. Tutaimba kwa shangwe leo hapa. Haleluya. Yes. Sasa nyie msiwe na wasiwasi, kama umeme umekatika msumbuke, sauti yangu mnaisikia vizuri, si ndio? Wala msiogope. Sasa nataka tujifunze leo kuhusiana na uimbaji. Mimi leo niliwaita kwa makusudi maalum. Nimetembea makanisa yangu yote 8. Haleluya. Yote 8, nimebakisha makundi matatu. Mawili bado yanasali hapa kwa kanisa mama. Kwa hiyo nina kundi moja ambalo nitalitembelea. Na nimeona mkiimba, na mimi namshukuru Mungu sijaona shida nyingi. Haleluya. Sasa leo niwaeleze kwanza uimbaji. Ziko aina nyingi za uimbaji. Kuna watu wanaimba kwa ajili ya maburudisho, kujiburudisha wenyewe, kujifurahisha. Sawa sawa, eh? Wanaimba kujifurahisha kama burudani. Na nimesikia kuna wengine wanaimba nyimbo za Kikristo kama burudani. Wanafananisha na kule duniani. Lakini kuna kuimba kwa ajili ya sherehe, kuna kuimba kwa ajili ya sherehe za harusi na mikutano mbalimbali ya hadhara ya kisiasa. Kuna nyimbo nyingi zinaimbwa huko watu wakiimba. Lakini kanisani tunapoimba, tunaimba kwa makusudi maalum. Hatuimbi ili mradi tunaimba. Tunaimba kwa makusudi maalum. Na hayo makusudi ni moja tu, tunaimba kwanza kwa sababu uimbaji ni ibada. Umeelewa hiyo point? Uimbaji ni ibada. Kwa nini uimbaji ni ibada? Ni kwa sababu hatumuimbii mwanadamu yoyote, tunaimba kwa ajili ya Mungu. Nimesemaje? Tunaimba kwa ajili ya Mungu, yani tunamuimbia Mungu. Tunamtukuza Mungu katika uimbaji wetu, sio tunajitukuza sisi. Ndio maana tumesema uimbaji ni ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa unaweza ukajiuliza swali, wewe kama mwimbaji unapoimba unamwimbia nani? Hilo ni swali, si ndio? Unamwimbia nani? Yaani wewe unapoimba ni nani ambaye unamwimbia? Unaimba kwa niaba ya nani? Kimsingi ibada ina mambo matatu ya msingi kabisa muhimu. Ibada, uimbaji tumesema ni ibada. Niweke kwa hapa leo niweke namba 1, lakini namba 2 kuna neno la Mungu. Neno hili, halo. Halo. Uimbaji kama ibada namba 2, leo niweke neno la Mungu. Hapa ninapohubiri hapa, mimi ninafanya ibada. Bwana asifiwe sana. Maana ninazungumza kwa niaba ya Mungu, na nena neno la Mungu, sineni maneno yangu wala sineni yaliyo mapenzi yangu. Namba 3, ibada ni matoleo ya zaka Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwenye makanisa nilipopita nimezungumza sana juu ya utoaji wa zaka na sadaka. Leo sizungumzi juu ya neno. Leo nitazungumza juu ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa sababu tunamwimbia Mungu, basi tunapaswa kumpa Mungu sifa na utukufu na shukrani na yote ambayo anastahili kupewa katika uimbaji. Kwa hivyo basi, wale waimbaji ni wahubiri kama vile ambavyo mchungaji anahubiri. Hivi mnaelewa vizuri? Waimbaji ni wahubiri kama vile mchungaji anavyohubiri, alivyomhubiri. Na wao wanapoimba wanahubiri kwa njia ya nyimbo, na makusudi makubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Yaani mpaka hapo mnanielewa vizuri? Kuna watu ambao wanaimba hawajui nani wanamwimbia. Wanajiburudisha wao wenyewe, wanajifurahisha wao wenyewe, wanajitukuza wao wenyewe, wanatafuta kupata umaarufu. Siku hizi kuna watu ambao wanaimba nyimbo za dini ili kutafuta nini? Kutafuta umaarufu. Na imekuwa ni biashara, ni kama biashara, yaani sema sio kama, ni biashara. Ndio maana leo unakuta sasa watu wengi wanapoimba siku hizi, mara kwenye uimbaji wanaanza kuchukua zile vitu za duniani. Hawa wanaoimba kwa ajili ya kujitukuza wenyewe wanachukua vitu kutoka kule duniani wanaviingiza kwenye zile beats, zinaanza ndu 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 ndu. Wakicheza na wao wanacheza, wanaita ndombola ya Yesu, wanaita bongo flava ya Yesu, si mnaelewa vizuri? Wanaita si lege ya Yesu, wanaziita kwa majina yao. Hawa tena wako wengi sana na wana staili mbalimbali za mitindo mbalimbali, wakifanya wakiimba si kwa ajili ya Mungu, wanaimba kwa ajili ya kujitukuza wao wenyewe, kujisifu wao wenyewe na kujifanyia wao wanavyotaka wao wenyewe. Lakini sasa wewe, kwa sababu wewe unaimba kwa ajili ya Mungu, unaimba kumtukuza Mungu, unaimba kumpa Mungu sifa na shukurani na utukufu, then wewe kwa sababu pia ni mhubiri, hauna tofauti na mimi hapa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Unatakiwa na wewe ujiandae katika kuimba kwako, uwe na maandalizi. Lakini sio hivyo tu, hata pale unapotunga nyimbo zako, zile nyimbo unajiuliza, hivi hii nyimbo ninavyoitunga hapa nimepigwa na maisha, nimekosa kazi, ama nimefanya nini ndio naanza kuimba? Nimefukuzwa kazi, Yesu naomba unisaidie, najua haya yatapita na kesho yake utanipa kazi. Oh Yesu nakupenda, nakupenda. Unaona? Lakini yule ambaye anaimba kwa sababu ya Mungu na kutaka kumtukuza Mungu, pamoja na zile experience zake, utamuona ule uimbaji wake umejengwa kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Umejengwa kwenye nini? Kwenye nini? Neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu. Sasa ngoja niwaeleze vizuri.
Wengi mnadhani mnaposoma unabii huwa mnadhani uimbaji haukufanyiwaga matengenezo, lakini wakati wa zama zile za giza, kipindi cha kina Martin Luther na wengine reformers wengine, uimbaji pia ulifanyiwa matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na aina nyingi za uimbaji, yani mitindo mbalimbali ya uimbaji. Kuna Gregorian, kuna Lutheran, si kuna nini. Leo pia kuna aina nyingi za uimbaji, si African, si wapi, ziko nyingi tu, kila mtu anaimba anavyotaka. Kuna wengine walikuwa wanaimba akapela, wengine wanaimba bila kutumia vyombo. Ndio hii akapela, si ndio? Kuna wazee kule zamani hawakuwa wanataka watu watumie vyombo, wengine walikuwa wanataka watu watumie vyombo. Kulikuwa na aina nyingi tu, hata wako wengine sasa hivi wanapenda wanaotumia vyombo, wasiotumia vyombo. Muziki huu wa Kikristo pia ulikuwa na matengenezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na matengenezo yake yalienda hivi. Kwa mfano, hizi nyimbo tunazoimba, kitabu changu cha Kristo kwa wapi? Hizi nyimbo za Kristo hizi mnazoziimba hizi, naomba kitabu cha nyimbo za Kristo hapa. Hizi nyimbo za Kristo hizi, kila mwandishi ambaye unamsoma wa hizi historia yake, utaona ya kwamba nyimbo alizoziimba pamoja na uzoefu wake aliyopitia katika maisha, utaona imejengwa katika misingi ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika misingi ya neno la Mungu. Sasa unaona aina ya uimbaji ambao wameimba wenzetu hawa mpaka leo hivi, ukiimba bado una hamu ya kuimba vile inavyoimbwa. Lakini wenzetu wa siku hizi, nyimbo inaweza kuimbwa leo, baada ya mwaka mmoja usiwe na hamu ya kuimba. Usiwe na hamu ya kuimba. Kuna wimbo mmoja mimi nilipoingia kanisani na upenda sana. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana. Mnaufahamu huo wimbo? Mnaufahamu huo wimbo? Ule wimbo ukiusikia, nimeanza kusikia 2004, 2005. Mpaka leo hata aliye ambaye sio Mkristo akiusikiliza ule wimbo anafurahia kabisa. Sasa nyimbo hizi katika matengenezo, mojawapo ya matengenezo ambayo yalifanyika sana ni jinsi ya kufuata taratibu za uimbaji. Mimi huwa napenda kufundisha, lakini kufuata taratibu za uimbaji. Kwa mfano, unapotumia vinanda, unapotumia magitaa, sio makosa kutumia vyombo, lakini unavitumiaje vyombo? Unavitumiaje? Ukienda kwa wale wanaokuuzia hivyo vyombo, watakwambia ukigota hapa, ukigota hapa, ukisukuma hapa, hapa utaimba Kikristo. Lakini ukichanganya haya mabiti kukiwa hakuna harmony, utakuja kusikia kwamba unaimba kama kule wapi? Kule duniani. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi tatizo lililoko sana ni kwenye matumizi ya vyombo. Watu wengi wamechanganya, wamechanganyikiwa kabisa. Leo bahati mbaya ama nzuri, niseme si bahati mbaya, ningefanikiwa kuja na mdogo wangu hapa, angetusaidia hivi vyombo kutumia. Mimi huwa tunamuelekeza fanya hivi, na yeye anafanya. Tatizo lipo hapo hapo kwenye vyombo hapo, na kuchukua beat zile za duniani na kuziingiza kwenye uimbaji. Nyingine unaiona kabisa hii nyimbo hata ukiimba kule kwenye baa na wale watu nao watacheza kama wanavyocheza kule nyimbo za kule duniani. Mnanielewa vizuri hapa? Utamwona tu mwingine anaanza kuyumba tu. Anaanza kuyumba, anaanza kucheza na yeye kuserebuka, serebuka.
Hivi mnanielewa vizuri wapendwa? Mpunga mkono kama unanielewa. Yaani unamuona tu anaanza na yeye, anaanza kuserebuka. Ukiona nyimbo unaimba alafu unapiga kinanda ama gitaa ama nini, kinanda kinachukua nafasi ya juu zaidi kuliko ile nyimbo ile inafunikwa na beat zile, ujue hapo unaanza kuleta shida kwenye uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo sasa mimi nimekuja hapa kwenye mtaa wangu hapa, nimejifunza vizuri nyimbo zenu mnavyoimba mpaka sasa hivi ninyi mnaimba vizuri. Bwana asifiwe. Ninataka muimbe vizuri tena vizuri tena vizuri, lakini uimbaji huu kama haukubadilishi wewe, huo sio uimbaji. Mtunga Zaburi anasema imbeni kwa nini pale? Kwa tenzi na nini? Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Hebu shikilia hiyo pointi, mioyoni mwenu. Narudi kwenye historia ya hilo fungu lote. Naomba tuanze kusoma aya 15. Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Hapo kuna shida. Kulikuwa na shida kwenye hili kanisa. Kulikuwa na changamoto nyingi hili kanisa la Efeso kule Uturuki. Kulikuwa na shida za ndoa. Kulikuwa na shida za ubaguzi. Niziite changamoto. Wale Wayahudi walikuwa wanasema sisi ndio tunastahili kupata wokovu peke yetu, wengine hawahitaji. Wakawa wanajihesabia haki kwa njia ya matendo ya sheria. Unalipata vizuri hapo? Wengine walikuwa wanaenda kwenye ibada za wafu, miungu, kwenye miungu Artemis kutoa makafara. Wengine walikuwa wanashiriki mambo ya uasherati. Wengine walikuwa hawapendani. The key text, hiyo ndio the main idea ukianza aya ya kwanza sura hiyo hiyo ya 5. Walikuwa wanachukiana, lakini anaanza anasema maneno mazuri pale nayapenda na nataka niyasome. Aya ya kwanza Waefeso. Hivyo mfuateni Mungu, aya ya kwanza, Waefeso 5 aya ya kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitaje kwenu na mambo mengine hapo. Uasherati, walikuwa waasherati wengine. Wengine walikuwa wachawi, wanashiriki ibada za masanamu. Wako kwa Yesu na pia kwa nani? Yaani wako kwa Yesu na pia kwa shetani. Yaani wako nusu nusu, wanatembea na vihirizi, wanakaa navyo kanisani. Wengine ndoa, badala ya kufuata zile za Kikristo, ndoa zao ni chafu, hata za wapenzi wa jinsia moja. Yaani mambo ni ya ajabu ajabu. Sasa Paulo anawaambia tena, mkiukomboa na nini? Wakati. Lakini anasema mnapoendelea na changamoto hizi za hii dunia. Sasa nitawapa faida za mziki sasa. Bwana asifiwe sana. Mnapoendelea na changamoto hizi za dunia hizi, changamoto za upendo kupoa watu wengi, chuki, watu wanauana. Leo wiki hii tumesikia kule Marekani, I think ni Marekani, mzungu tena
Yes. Kamfyatulia risasi kijana wa Kiafrika wiki hii. Na mwaka jana miezi kama hii ilitokea hivyo hivyo. Roho ya chuki, roho ya magombano, roho ya visasi, roho ya ajabu. Jamani, tunaishi kwenye wakati ambao ni mbaya, mnalipata vizuri. Sasa anasema, anawaambia hawa Wakristo, dawa ya haya yote anawapa na dawa sasa. Mnapokosana, kwa mfano mmegombana, nasema upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisaisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani tunapoishi kwenye hii dunia ambayo ina ugonjwa mkali sana, ugonjwa wa chuki, pandeni mbegu ya upendo. Imbeni nyimbo za upendo. Bwana asifiwe. Imbeni nyimbo za upendo. Msowero, imbeni nyimbo za upendo. Bwana asifiwe. Familia pale baba na mama wanapogombana, kwa nini kupigana? Chukueni kitabu cha nyimbo. Chukua kitabu cha nyimbo. Mnaanza ile kitabu ya ile ya ndoa inaitwaje? Mimi si mnajua sijaoa hata hivyo. Ile kitabu ile ya ndoa inaitwaje? Ile nyimbo ya ndoa. Vitu vyote. Tuimbe sasa. Vitu vyote panapo. Bwana asifiwe. Yaani mkiona mambo yamekuwa ni magumu, chukua hiyo kitabu anza kuimba. Vitu vyote pendo. Bwana asifiwe sana. Ukiona mambo yamekuwa ni magumu, twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuijue. Ohe, mwenyewe sema njoo, oh, furaha, ehe, oyo itakata sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona hauna amani, anasema imbeni kwa nyimbo za rohoni. Nio napo amani. Ehe. Shida ni oho. Bwana asifiwe sana. Ndio Paulo anasema na kuimba ni dawa. Bwana asifiwe. Kuimba ni dawa. Jamani, kuimba ni dawa. Ukiwa kule gerezani, uwe gerezani ama ni wapi? Ukiwa hospitali, tabibu huyu Yesu nye huruma, ai faraja su mwenye huruma. Ehe. Imba. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma neno la Mungu, kile kitabu inasema kinaitwaje? Nipe Biblia. Nipe Biblia. Tuimbe sasa.
Yaani kama unapitia changamoto zozote kule, hata ukienda kwa wagonjwa, ukienda wapi, ukifika masaa ya usiku umechoka, hauna hili na hili, unashindwa hata kutamka maombi, chukua kitabu cha nyimbo. Chukua kitabu cha nyimbo. Anza kuimba. Anza kuimba. Yaani unapoimba tu, wewe unafikiri kuomba tu ni kuanza kupiga magoti tu peke yake. Chukua nyimbo, imba. Narudia tena, nimesemaje? Chukua nyimbo, hata kama hizo nyimbo ni 5, 10, imba, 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 imba. Imba. Mkikutana na wagonjwa kule mahospitali, waimbieni nyimbo, watapona. Bwana asifiwe. Na ngoja niwaambie, hivi mnafahamu kwa nini tuna nyimbo kanisani, tunaimba hizi nyimbo? Zina uponyaji. Zina uponyaji. Jamani, zina uponyaji. Mimi nina nyimbo zangu, huwa nikiamua kukaa kuimba, naimba hata lisali moja naimba, ama nazisikiliza tu tena, naweka kwenye YouTube, nanunua na bando la kutosha, naweka pap, naanza kuzisikiliza hata lisali moja za kizungu. Nyimbo mwimbie Bwana. Unapoimba wewe unapona. Mambo mangapi? Manne. Yaandike. Na naomba watu wanne waje hapa. Naenda kumaliza somo. Watu wanne waje hapa. Alafu nitaita kwaya mbili zitaimba. Njoo watu wanne. Wanne waje hapa. Unapoimba kwa ajili ya Bwana, mambo manne Bwana anakuponya, manne anakupatia, anayatengeneza manne. Mmoja aje na Biblia. Huyo aje na Biblia. Mambo manne Bwana atakutendea, mambo manne. Imba. Umegombana na ndugu yako, imba. Bwana asifiwe. Haupatani na rafiki yako, imba. Umechukizwa, imba. Wewe usitukane mtu, we imba. Haleluya. Wewe usieneze chuki, we imba. Mwambie we mimi naimba. Mimi naenda kanisani kuimba. Imba kwa ajili ya Bwana. Na hizo nyimbo zikubadilishe. Zibadilishe moyo wako. Sio unaimba tu hapa nakupenda Yesu tupendane, alafu ukienda kule nyumbani unamchukia mwenzako. Hiyo pepo ishindwe. Hata kuna mwingine hapa anamchukia Pastor Rajabu hapa. Penda watu. Ile pepo ya chuki wachana nayo. Wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pendaneni. Sasa wewe nakupa jina. Wewe ni baba wa kiroho. Wewe ni afya ya kiroho. Haleluya. Wewe hapa hakuna mtu mnene. Babu yangu njoo, nitakutoa mmoja. Babu yangu njoo. Ulinikimbia lakini wewe sasa wewe nenda ukae. Nataka yule babu wako. Nataka mtu mnene mnene. Baba. Mangaruka. Babu kaa hapa. Hapa hapa hapa. Wewe mwili. Wewe afya ya mwili. Wewe afya ya akili. Niangalie, shika kichwa chako. Wewe afya ya jamii.
Mwali, huyu mwali. Afya ya kijamii. Bwana asifiwe. Sasa shetani naye anajua hili somo kali. Sasa tatizo la wanadamu wote duniani liko hapa. Halo? Tatizo la wanadamu wote liko Halo? Tatizo la wanadamu wote liko hapa, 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 mambo manne. Nisikize kwa makini sana.
Na ushike hilo fungu, sawa, moyoni. Wanadamu wengi, shida ya matatizo yote inaanzia wapi? Shika kichwa chako hapa kwenye kichwa. Hapa saizi kuna watu wana misongo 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 ya mavuno, si amekuwa mabaya, si nimekataliwa na si mke wangu anitaki, ameninyima maneno, si hapa kuna shida hapa, sijui yule mtu nikiongea naye ananiangalia vibaya, sijui huyu mtu leo amenifanyia hivi leo, sijui shemasi, sijui mchungaji. Hapa kuna mavitu yanaendelea hapa. Nikifungua kichwa chako hapa kimoja, kuna vitu vinaendelea hapa mpaka wengine leo hapa tunahitaji kuwapeleka hospitali. Ugonjwa unaanzia wapi? Hapa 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 pana shida. Sasa hapa pakiwa na shida kwenye hii kichwa hii, panaambukiza kwenye huu mwili. Unanielewa vizuri? Unaliona hili mwili la babu yangu hapa. Kama akili yako haiko vizuri hapa, wewe una uadui na mwenzako hapa, hata amuongei. Yaani mmekuja kanisani, kinaendelea hapa, kuna vitu vinaendelea hapa. Yaani kuna vitu vinaendelea, mko hapa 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 hapa. Hebu shika kichwa chako kule, unaniangalia hapa hapa. Ukiwa na hizo shida, misongo mingi inakuwa kama michemical, haifanyi kazi vizuri. Hautoweza kuomba kwa sababu mwili umeshaathirika na tumbo lote limeshaathirika. Wengine ndio mnakuja mnaniambia mna vidonda,
Mna vidonda vya tumbo kwa sababu kuna misongo hapa. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu hiyo misongo inaharibu mwili. Ikishaharibu mwili hauwezi kuomba, hauwezi kusali vizuri, hauwezi kusoma neno la Mungu. Mwili umeharibika babu, ila nitavuvua saa hii. Kula ujisikii kula, kulala haulali vizuri, mindoto michafu hapa, mindoto michafu, mwili umeharibika, haufanyi chochote. Babu pole. Yaani hapa ni shida. Kama mwili akili ikishaharibika, mwili ukishaharibika, you can't do anything, hauwezi fanya chochote. Afya yako ya kijamii na ndugu zako na marafiki zako na washiriki wenzako na wafanyakazi wenzako haiwezi kuwa nzuri. Mnalipata vizuri? Haiwezi kuwa nzuri. Mahusiano yako na rafiki yako na jirani yako, hebu tu kwa ukweli tu, hebu nenda kamsalimie Mbogo pale, nenda msalimie Mbogo vile mkiwa wenyewe tu. Kweli ungekuwa mwenyewe kule ungempigia magoti.
So afya ya hapa, ukishaharibu kichwa, ukishaharibu mwili na misongo na mawazo na kila kitu, utaanza kuishi maisha ya upweke kama Mariamu yule eti Mariamu yule mwanamke Msamaria. Unajificha kama Mariamu Magdalena kabla hajaokolewa na Yesu alikuwa akijificha. Hata yule Mariamu mwingine alikuwa akijificha, mambo yake anafanya tu kimya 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 kimya, kiupweke maisha yake karibu yote, mahusiano yake ovyo.
Biblia hauwezi soma tena. Kuna wengine hapa hawawezi soma Biblia, lesoni hawasomi. Maombi kanisani, shughuli. Huyu ni mtu wa kiroho huyu. Ana Biblia yake. Hem, tuambie tu kwa uwazi, ulisoma mara ngapi Biblia wiki hii kidogo? Siku 7. Amesema kwa roho safi. Bwana asifiwe.
Kuna wengine yani ukishaharibu afya ya akili na ya mwili, Mambo yako ya kiroho hayawezi kuwa mazuri. Mambo yako ya kijamii kule hayawezi kuwa mazuri. Sasa Paulo anatuambia leo tuimbe tukimshangilia Bwana mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Akili zetu, fahamu zetu zibadilishe mioyo yetu. Haleluya! Na unapoimba, sikiliza, unapoimba kwa ajili ya Bwana unapata toto, uponyaji kamili kamili. Unafungua mwili, unafungua ufahamu wako, misongo inatoka, kila aina ya uchafu unatoka, mwili wako unakuwa safi. Babu, anza kushangilia. Utaweza kulisoma neno la Mungu, soma neno la Mungu. Kanisani utakuja, hautaona aibu kufanya kazi ya Bwana, hata maisha yako ya kijamii yatakuwa ni mazuri. Kama mke wako hauongei, mtaongea. Kama maneno ile brain ilifunga, itafunguka, itafunguka. Hey, kila kitu itakuwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Kama mlikuwa hamuongei vizuri, maana anasema shangilieni mioyoni mwenu. You have to be changed, you have to be transformed. Lazima ubadilike, ubadilishwe, ufanyiwe uamsho kamili. Kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa na chuki, kama ulikuwa ni muongo, kama ulikuwa sijui ni mchawi, kama ulikuwa nani, kwa kuimba toka ndani ya moyo wako, toka ndani ya akili yako, Bwana anasema utabadilika milele. Si mmemsikia mmeanza mwanzoni kule, kuna mambo yanaendelea. Imbeni kwa kumshangilia Bwana. Imbeni huku mkiwa mmebadilishwa. Imbeni mkimsifu Mungu kwa roho na kweli. Imbeni mkimpa Mungu utukufu. Unakuta kuna wanakwaya wengi nimeona wanaimba hawapendani. Wanakwaya wengi wanaimba, lakini unakuta wengine ni wazinifu, ni waasherati, wengine wanaiba zaka na sadaka, hawapendani na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini Bwana anasema imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Msowero, imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Watoto, imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Dorcas, imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Vijana, imbeni mkimshangilia Bwana ndani ya mioyo yenu. Imbeni mkimtukuza Bwana ndani ya mioyo yenu. Imbeni, imbeni kwa furaha. Imbeni, imbeni. Kuimba ni dawa. Kuimba ni dawa. Tachagua kwaya mbili, sio kwamba nazipenda sana. Zitaimba nikimalizia ndio na kwaya ya Makuruili, mje muimbe hapa. Nyie namba moja na Rudewa mje muimbe hapa. Wakitoka hawa alafu Rudewa, yes, Makuruili muimbe, alafu Rudewa mje muimbe. Baada ya hapo, kama kuna mtu anataka nifanye ombi kwa ajili yake, na kama kuna mtu anasema siku moja atataka kubatizwa, leo tulikuwa na ubatiwe na ubatizo, tumeahirisha, tutafanya ubatizo siku nyingine. Utakuja mkono wangu wa kulia wakati hizi kwaya zote zinaimba, utakuja mkono wangu wa kulia wewe unayetaka kubatizwa siku moja, na wewe unayetaka Bwana akutendee makuu ya ajabu, njoo mkono wangu wa kushoto. Nitaomba baada tu ya kumaliza haya, ni wakimaliza kuimba hawa, nitaomba na Bwana atakubariki.
Nalikumbuka kundi la washindi walotangulia, lanitia nguvu kuifanya kazi, japo waliteswa kwa kazi ya Mungu, nao walishinda. Walitumaini mkono wake Bwana, japo waliteswa kwa kazi ya Mungu, nao walishinda. Walitumaini mkono wake Bwana. Yesu akaja kwao na kusema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote, mkawafundishe watu wamwone Yesu. Basi enendeni ulimwenguni kote, mkawafundishe watu wamwone Yesu. Muda umesonga sasa ni machweo, pambazuko laja, na tukaze mwendo tusirudi nyuma. Njia ni nyembamba nayo imesonga, tumeshaziona nyayo zake Yesu, tutaonana naye. Njia ni nyembamba nayo imesonga, tumeshaziona nyayo zake Yesu, tutaonana naye. Yesu akaja kwao na kusema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote, mkawafundishe watu wamwone Yesu. Basi enendeni ulimwenguni kote, mkawafundishe watu wamwone Yesu.
Baada ya hapa tutafanya maombi. Kwa hiyo kama utahitaji maombi, mkono wako wa kulia. Kama utahitaji kwenda kubatizwa, mkono wa kushoto wale wanaohitaji maombi, mkono wa kulia wale ambao wataenda kubatizwa, mkono wangu wa kulia wale ambao watahitaji kwenda kubatizwa, mkono wa kushoto maombi maalum. Bwana awabariki.
Vile usivyoifahamu siku ya kurudi Bwana Yesu, ndivyo yalivyo maisha yako katika ulimwengu. Je, mwenzangu, waweza fahamu siku utayolala mauti? Imefichwa maishani mwako, ajuaye Mungu pekee. Vile usivyoifahamu Na Yesu, ndivyo yalivyo maisha yako katika ulimwengu huu. Je, mwenzangu waweza fahamu siku utayolala mauti? Imefichwa maishani mwako, ajuaye Mungu pekee. Pengine uko nyumbani kwako, pengine unatembea njiani, waweza kuwa uko kazini kwako. Weka tumaini kwa Yesu pekee. Pengine uko nyumbani kwako, pengine unatembea njiani, waweza kuwa uko kazini kwako. Weka tumaini kwa Yesu pekee. Usiyasumbukie maisha ukamsahau Muumba wako, kwani ndiye akupatiaye nguvu za kupata utajiri. Uhai ulio nao leo wapatikana kwake siku zote. Umtangulize Mungu kwanza, mengine ndipo yafuate. Usiyasumbukie maisha ukamsahau Muumba wako, kwani ndiye akupatiaye nguvu za kupata utajiri. Uhai ulio nao leo wapatikana kwake siku zote. Umtangulize Mungu kwanza, mengine ndipo yafuate. Pengine uko nyumbani kwako, pengine unatembea njiani, waweza kuwa uko kazini kwako. Weka tumaini kwa Yesu pekee. Pengine uko nyumbani kwako, pengine unatembea njiani, waweza kuwa uko kazini kwako. Weka tumaini kwa Yesu pekee. Pengine uko nyumbani kwako, pengine unatembea njiani, waweza kuwa uko kazini kwako. Weka tumaini kwa Yesu pekee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uimbaji wa siku ya leo ukabadilishe maisha yetu milele, ukaweze kutengeneza maisha yetu milele. Bwana asifiwe. Na mtaa wa Msowero ukashaini na kuambukiza kwingine kote. Kwa hivyo mpende jirani yako, fanya matengenezo, mwimbie Bwana kwa shangwe. Haleluya. Tamkaribisha Pastor Laswai hapa, ataomba, alafu na mimi nitaomba ombi la mwisho. Karibu Pastor.
Tuamini na tuombe. Umekubali Yesu, sabato ya leo ikawe ni sabato ya pekee katika maisha yetu, na umetukubali kuwepo katika viwanja hivi ili tuweze kusikia lile kusudio ambalo ulilikusudia kwa siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Tumekula chakula cha kiroho, tumeshiba. Na sasa Bwana, kwa vile tu umeipanga siku ya leo iwe ni siku maalum kwa ajili ya uimbaji, Kristo, tunakukabidhi nyimbo zote zitakazoimbwa mbele yako.
Bwana, zikalete utukufu, heshima na jina lako likaendelee kuinuliwa ndani ya mioyo yetu, nawe peke yako ukaendelee kutukuzwa katika ulimwengu huu. Kwaya za mtaa huu wa Msowero, Bwana wa mbinguni, tunakusihi kazibariki. Wanatoa muda wao, wanatoa mali zao, lakini yote hii tu ni kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Kristo, ombi letu mchana wa leo, wanapofanya hayo yote kwa ajili ya kukamilisha ule wito mkuu ulioweka ndani yao, Kristo, shughulika na maisha yao, shughulika na mashamba yao, shughulika na uchumi wao, shughulika na afya zao. Lakini kila ombi watakalolileta katika enzi yako, Kristo, tunakusihi lijibu sawasawa na zilivyo fadhili zako, ili katika hayo yote wakaendelee kukuimbia, wakaendelee kujitoa kwako, wakaendelee kukutumikia, kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi yao. Lakini zaidi ya yote, nyimbo hizi tunazoziimba na tunazokuimbia, tunakuomba Mungu wa mbinguni zikalete badiliko kwanza ndani ya mioyo yetu, ikawe ni uinjilisti tosha ndani ya mioyo yetu. Kila atakayetuona sisi kama waimbaji akuone wewe ndani yetu, maisha yetu yakabadilike, ndoa zetu zikabadilike, kwa sababu nyimbo tunazoziimba zitakwenda kubadilisha hayo yote. Tubariki sasa, tubariki katika maisha yetu, hata utakapokuja mara ya pili utukute tukiwa tayari kwa ajili ya ufalme wako. Kwani ndilo ombi letu tunaomba na kuamini kupitia jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana, ninakushukuru sana kwa mchana wa leo. Ninaomba uendelee kutubariki na ninaomba mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki sana.